Jambo la kuona aibu au kupata uoga unapokuwa unazungumza mbele za watu hususan ni kitu cha kawaida kabisa. Wakati mwingine inawakuta hata watu ambao wana uzoefu kabisa wa kuzungumza. Mathalan mimi hapa nikipewa task ya kwamba leo utakwenda kuzungumza pale kutakuwa kuna watu 1000. Yaani huwezi amini, natoka huku vizuri nimejiandaa, lakini nikifika pale zile dakika 2-3 kabla sijapanda stejini lazima kuna kahali fulani kanaingia. Bwana, tofauti yangu mimi na wewe ni tunaua uoga huo au kunavunja aibu hiyo muda mfupi kiasi gani. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wewe. Katika somo la leo nataka niangalie namna gani unaweza ukakabiliana na aibu ya kuzungumza mbele za watu kwa haraka zaidi. Karibu sana. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana nyie ambao unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Yes, this is your home for knowledge. Sehemu ya kujifunza mambo mengi sana, na pia tuna slogan yetu nzuri tunasema each one teach one. Maana yake ni kwamba mtu mmoja anaweza kumfundisha mtu mwingine au mtu mmoja anaweza kumuelimisha mtu mwingine. Pia inamaanisha kila mtu anaweza akajifunza kitu kwa mtu mwingine. Imekuwa ni kesi za kawaida sana mara nyingi tu kutokea mtu kualikwa sehemu kuzungumza au kutakiwa asimame sehemu na aseme jambo, alafu ghafla yule mtu akaingiwa na aibu kubwa sana au uoga ndani yake ambao unamfanya yani ashindwe kutamka maneno au ashindwe kuzungumza. Kwa hiyo jambo la kwanza, jiandae vizuri. Yaani hii ndio siri ya kwanza kabisa. Ukitaka kuondokana na tatizo hili, hakikisha umejiandaa vizuri. Kuna usemi mimi naupenda mara nyingi sana, unasema kwamba ukishindwa kujiandaa unajiandaa kushindwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu maandalizi ukifanya ina maana yatafanya wakati ile safari inafanyika au wakati ukiwa unafanya hayo maongezi itakuwa ni kama unafanya marudio tu, kwa sababu ni vitu ambavyo umeshavipitia tayari nje ndani na unavielewa vizuri kama vile mkono wako mwenyewe, yani unauelewa vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo jiandae vizuri. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na pointi ya pili ambayo inaweza ikakufanya ukawa mzungumzaji ambaye usiye na uoga au aibu mbele za watu ni kuhakikisha unafanya mazoezi ya kuzungumza mbele za watu. Mazoezi unaweza kupata wapi? Mara nyingi tunajikuta katika jamii zetu labda tunakuwa kwenye mikusanyiko kadhaa, hadhara mbalimbali, kwamba kunakuwa kuna vitu vinafanyika, labda ni mkutano sijui labda kwenye mtaa ambao umeitishwa labda na serikali za mtaa au balozi wa mtaa labda ameitisha, tumekaa pale. Au kwa walio shuleni kwamba labda ni darasani kuna jambo linaendelea, mwalimu anauliza swali. Jitahidi sana, yani wewe upiganie, mnapokuwa watu zaidi ya watano, jitahidi sana uwe unapata nafasi ya kuzungumza. Lakini sio ile tu mtu atakusema sema, Liwepo jambo la msingi unataka kusema, liwepo swali la msingi unataka kuuliza. Jipime, uliza swali. Sometimes tu tunakaa labda msikitini, imamu yuko pale mbele, tunaongea jambo fulani labda bwana kuhusiana na hii taratibu yetu, kituo chetu kiwe vipi. Imamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana mimi nilikuwa nafikiria hivi, kwa nini kile choo tusikihamishe tukakiweka hapa, afu ile ofisi yako tukaihamishia pale? Yaani ofisi yangu mimi ihamishe chooni. You see. Kwa hiyo jitahidi, yani unaongea, unaleta majambo, unaleta mawazo yako mbele ya watu wengine uone yatakuwaje. Na ukiwa unajaribu kujenga ile tabia ya kujiamini, mwanzo inakuwa ngumu, lakini mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo ukijengea ile mazoea mazoea mazoea, itakuja kuwa tabia yako kwamba huogopi tena kuzungumza mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu umejipa mazoezi ya kuzungumza katika vikundi, katika hadhara, katika vikao, katika chochote kile ambacho kinakusanya watu zaidi ya 5, 6, watu 10. Fanya hivyo, itakusaidia sana. Mikutano, kujiunga na klabu za majadiliano, viko vitu vingi sana. Maeneo yako mengi. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua ni wapi kutakuwa kuna mikusanyiko, alafu uombe nafasi ya kuzungumza, itakusaidia sana. Kingine ni mazoezi ya kujieleza. Mazoezi ya kujieleza hii tunaita self expression. Self expression ni ile yani kujieleza. Sasa hii ni muhimu sana sana sana. Kabla hujaenda huko kwenye hayo magrupu ya watu, sawa, jitahidi uwe unafanya mazoezi haya pia kwenye kioo, itakuwa vizuri zaidi. Au kama huna kioo, simu yako unaweza ukajirekodi video au ukajirekodi audio, lakini lengo ni kwamba yani uzungumze kispeech fulani kwa muda fulani. Wakati ukizungumza hicho kispeech uwe unajitazama. Kama ni kwenye kioo, ina maana unajitazama, sawa. Jielezee, yani wewe ni nani, uko hapa, kwa nini unafanya hivi? Kuna kozi yangu moja inaitwa Speaking Skills ambayo nitaielezea zaidi mwishoni. Ndani ya hii kozi kuna sehemu nafundisha kwamba kuna umuhimu sana uwe unajirekodi kila siku ka video hata dakika 5. Na okay, topic ni nini, nitaongea nini ezden kila siku? Kila siku jioni jirekodi ukiongelea siku yako ilikuwaje, tangu umeamka mpaka sasa hivi jioni nataka kulala, siku yako ilikuwaje kwa ufupi. Au kama unafanya asubuhi, elezea siku yako ya jana ilikuwaje, au leo unatarajia kufanya nini. Unajirekodi tu, unaongea mpaka mwisho, usijali kuhusu makosa. Baadaye uje unakaa unatazama. Ukitazama utaanza kuona Kuna sehemu fulani kuna makosa fulani, basi unarekebisha yale makosa. Lakini siku zote hakikisha kwamba unafanya mazoezi ya kujieleza wewe mwenyewe. Itakusaidia sana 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 kuanza kujenga ile kujiamini na kuondoa uoga popote utakapokuwa kwa watu wengine, na inajenga ujasiri sana, okay? Point ya nne ambayo inaweza ikakusaidia pia kuondokana na aibu ile inayokuja unapotaka kuzungumza mbele za watu, tafadhali anza na watu wachache. Kwamba nataka nianze kuzungumza sasa na watu kwenye makundi, anza na watu wachache. Wanaweza kuwa marafiki zako, of course, na marafiki au familia zetu ni sehemu muhimu na nzuri na za kwanza kabisa kuanzia. Sawa sawa. Una familia ambayo mko watu 6, watu 7. Hapo pazuri sana unaweza ukajifunzia public speaking. Uwe unaandaa topic yako fulani na unawaambia wale, jamani, unajua najifunza public speaking au sio? Naombeni mnisikilize pale baada ya chakula, labda dinner mmeshamaliza, watu wamekaa wakati wanapumzika zao, zima TV kidogo kusikiliza, unawapa somo la leo. Kwa hiyo unaweza kuwa unaandaa kijitopic fulani ambacho kitakuwa ni muhimu na wanafamilia watakuwa wanakisubiri kila siku. Kwa unasimama pale unafanya, alafu nipeni points zenu, wao wameonaje, wamepokeaje. Trust me, utaanza kukua marafiki zako, baadaye unaanza kutanua watu wengi zaidi. Pia unaanza kwenda labda sasa kwenye masemina, kwenye manini, kwenye nini, unaangalia watu wanavyoenda. Ukianza kuona umekaa vizuri, unaanza kuomba nafasi pia, bwana naomba na mimi nataka nielimishe labda kitu fulani, itakusaidia sana. Sawa? Kujenga ujasiri na kupunguza hiyo mambo ya kuona aibu au kuogopa ogopa na nini. Sawa? Kitu kingine ambayo ni pointi ya 5, jifunze kwa watu wengine. Bila shaka wapo watu ambao wewe unawajua, unajua kabisa kwamba bwana Yasini Ali yuko vizuri sana, anavyozungumza mimi napenda sana. Yaani jamani nikimsikia anavyoongea yuko vizuri. Ndugu yangu kama my brother Joel Nanauka kwa mfano, is one of the best speaker hapa Tanzania. Anafanya vizuri sana kwa kweli. Nikimsikiza Joel Nanauka yani najikuta yani napenda tu anavyoenda na nini, okay? Watazame, jifunze kwao. Yaani muangalie kwamba unamwangalia in a way kwamba yani anavyoongea. Nakupa mfano, kwa mfano Ijumaa hii iliyopita nimeswali msikiti mmoja Kawe pale, alikuwepo Sheikh Mziwanda amekuja pale siku hiyo wanaongea. Alikuwa sasa yule shehe ni katika good, very good orators, ni katika wazungumzaji wazuri sana. Hawezi amini, mimi nilikuwa hata sicheki katika vichekesho vyake, lakini yani mimi nilikuwa naenda naye namwangalia, he is very good. Yani anavyoongea kushoto, akija anaongea huku, anaongea hivi, anaongea hivi, anachekesha kidogo hapo, anafanya yani zile vitendo nini, nikawa okay, hii nataka nichukue. Usishangae mimi mwenyewe najifunza, naendelea kujifunza pia, kwa sababu elimu bahari, hauwezi ukajua kila kitu, sawa? Na siku zote alama kubwa ya kukwama au kuanguka ni ukishajihisi tu umefika, unajua kila kitu. Kwa usishangae mimi naye kufundisha nikwambia najifunza pia. Yes, najifunza vitu kwa watu wengi kila siku. Kila siku. Kwa hiyo usiache kujifunza kwa watu ambao wewe unawakubali. Ningependa chini kwenye comment uniandikie wewe unamkubali nani sana ambaye wewe unajifunza kwake masuala ya kuzungumza. Alright? So tuende pamoja. Lakini hapa hapa ni kuongezee kidogo, sio tu kwenye video labda au ni watangazaji labda au nini wanavyozungumza, lakini unaweza kujifunza vitu vingi sana. Wakati mwingine unaweza kujifunza hata kupitia kusoma vitabu. Unasoma kitabu fulani, story fulani inaweza kukugusa, afu ile story ukaamua labda kuitumia. Kwa hiyo story ikajikuta kwamba ni story ya kitabu, lakini imekufanya wewe uwe mzungumzaji mzuri kwa vile namna ambavyo unaielezea. That's it. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana na mafunzo yako mengi sana, mihadhara nini, hudhuria masemina hayo manini, kila kitu, vitu viko vingi sana. Unaweza ukapata mwongozo mzuri sana na mifano mizuri ya jinsi gani ya kuzungumza vizuri, jinsi gani ya kuzungumza kwa umahiri. Okay. Na pointi ya 6 ambayo ni pointi ya mwisho kwa leo katika mambo ambayo yanaweza yakakufanya ukawa mzungumzaji usiye na uoga au aibu mbele za watu ni kujifunza technique ya kutumia pumzi. Kuvuta pumzi vizuri, yani ile sana sana hii watu ambao wanazungumza kwenye mastage labda, sawa sawa. Huwezi amini, tumefundishwa mashuleni mara nyingi, ulikuwa unaambiwa simameni juu, aya vuteni pumzi, vuta kwa pua, afu ibane hiyo pumzi, vuta taratibu, afu unaihold pale kidogo, afu mwalimu anakuambia haya, toa pole pole kwa kutupitia mdomo. Ukifanya hivi mara tatu unaanza kujisikia vizuri. Yaani hii hali ya kuvuta hewa ndani na kuitoa inakufanya unajisikia vizuri. Kwa hiyo mbinu ya kuvuta pumzi itakufanya iweze kutulia na kutuliza akili yako, ili sasa utakuwa na ule ujasiri wa kuanza vizuri ukiwa umetulia. Hii mimi nafanya mara nyingi sana. Nikiwa pale ndo labda MC ananitambulisha sasa, anasoma soma profile yangu pale kwamba bwana, huyu Ezden Jumanne ni huyu ambaye alifanya kadha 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 na anafanya kadha kadha kadha, anamiliki sijui nini nini, ndio CEO sijui ni kitu gani gani. Kwa hiyo jamani, weka mikono juu kwa pamoja tumkaribishe. Wakati ule sasa mimi wala simsikilizi, mimi niko zangu busy, fumba na macho kabisa natulia. Yaani akija kuruhusu Ezden Jumanne, yani hapo nafyatuka naingia pale kama kwenye concert. Kwa hiyo Jamani, kuzungumza ni kitu kizuri sana. Kuzungumza it's fun. Yani ni kitu kizuri sana. Nafikiri yani kuzungumza naiona ni kama vile sijui, kama labda kuendesha ndege hivi fulani. Nafikiri kama mtangazaji wa TV wa radio hivi, au unafanya kitu fulani, kipindi kama hiki watu wanakusikiliza na wanakuelewa. Ni kitu kizuri sana kwa hiyo. Lakini nataka nikutie moyo kwamba hata kama una ndoto kubwa ya kuwa mzungumzaji mzuri, unaweza, kwa sababu sisi tumezaliwa hivyo. Mwanadamu amezaliwa ili kuzungumza. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuboresha ule uwezo ambao anazungumza, ule wa kuzaliwa nao, sawa? Lakini ule tulionao tayari ni uwezo tu wa kawaida, ni basic, ambao ndio maana watu wanaona aibu, wanaogopa hivi. Akiomba kaseme pale basi, mwanangu, yani kaseme pale mwanangu, wewe watu sita mwanangu. Watu sita. Jitahidi ufanye. Mimi nina kozi ambaye kwa itakusaidia wewe ambaye unapenda upande utoke hatua hiyo uende kuwa mzungumzaji mzuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio silaha pekee unayohitaji katika maisha. Popote pale utakapokuwa, hata ugenini umefika, wewe ni mgeni kabisa, hakuna unayemjua, lakini ukiwa una uwezo mzuri wa kuzungumza, anayeweza kuzungumza vizuri hawezi kulala njaa. Kitu kimoja tu ni cha uhakika, anaweza akachelewa kula. Sawa? Lakini uhakika ni kwamba atakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kozi hii ni very simple, naiuza shilingi 20,000 tu. Unachotakiwa kufanya niandikie neno kozi kwenda kwenye WhatsApp namba unayoiona kwenye screen. Kozi kwenda WhatsApp namba kwenye hiyo, au ingia chini kwenye description hapo utakuta nimeandika kozi, alafu nimekuwekea link ambayo link ni ya WhatsApp, ambayo ukiclick link sio lazima usave namba yangu. Ukiclick tu hiyo inakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu. So una click hiyo, unaingia, unaandikia kozi, alafu unapata taratibu nyingine, unaingia moja kwa moja. Kozi ni nzuri na inawasaidia watu wengi sana sana. So till next time, kitu gani umejifunza kwenye video hii? Kitu gani unakwenda kuanza nacho moja kwa moja kujiboresha katika uwezo wako wa kuzungumza? Niambie chini kwenye comment section, let me know. Shukrani sana ndugu yangu Yasin nyuma ya kamera. Shukrani sana wewe kwa kufuatilia. Shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kutupa nguvu na afya na uwezo na ujuzi na kila kitu. Tuendelee kuwa pamoja till next time. Bye bye.